Jehova, unatenda. Mwechinin sobondanyun yekabwa nyalilwogik maiywei yekimi twan inye komong'unenyun indoiwon, indoiwon, indoiwon Jeiso simabet, indoiwon betusiek tugul siyosibun kotugul.
Indoiwon, indoiwon, indoiwon Jesu simabet, indoiwon betusiek tugul, siyosibun kotugul.
Indoiwon kot koit betut nekokeskei usisiet akibukwon biikab kong en olimbo kipsengwet. Indoiwon, indoiwon, indoiwon Jeiso simabet, indoiwon betusiek tugul siyosibun kotugul.
Indoiwon, indoiwon, indoiwon Jesu simabet, indoiwon betusiek.
Bwana asifiwe. Amen. Tumsifu kutoa sala kwa sababu ya Agui ambaye Mungu amempumzisha. Basi sisi wote tumefika hapa kama familia. Sisi wote tukiwa hapa, jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu na jamaa mlio hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu jamaa yetu aliyeaga dunia ili Mwenyezi Mungu aweze kumwondolea dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristu aliyeleta njia yake kwa uzima mpya, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristu aliyeleta uzima duniani kwa kifo chake, Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristu aliyeleta makao mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunakuomba kwa huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Solomon, na kuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, ili Mwenyezi Mungu wajue kwamba Mungu hajawasahau siku hata moja. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tumsifu. Sisi hatuna mamlaka zaidi kupitia kifo. Kifo kimekuja kwa sababu yetu ili tufe, lakini njia ya kumkaribia Mungu zaidi ni kupitia kifo. Basi kitu ambaye mi naomba kama familia, ambaye sisi wote ni wanafamilia, tupatie huyu mzee sherehe yake ya mwisho, sherehe iliyo na baraka, sherehe iliyo na njia nzuri. Huyu mzee ni shujaa, amefanya mambo mengi. Huyu mzee amesaidia watu wengi, na tuwezi taka kumkasirisha kama bado analala. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo tupatie safari yake iende mzuri kama vile mwenyewe alitaka. Kwa hivyo sisi kazi yetu tunasema pole kwa kina gogo wote. Tunajua kwamba ni uchungu tu, pole kwa familia, lakini sasa tumpatie sherehe yake iende vizuri kama vile alivyokuwa. Alikuwa mzee wa taratibu, wacha taratibu hiyo imfuate mpaka kaburini. Sawa sawa. Basi sitaki niseme mengi kwa sababu tunaelekea bado nini kule kanisani. Naomba tukaribishe MC ili akaribishe wanafamilia mmoja na watu wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Netai ameche amwa lakini alenjini mutyo tugul. Ko acheket che kenome biik chemi oli mabwoti ale ketes ng'alek alak chechang ko amu kamwa ketinye boroto neo keng'alal eng yun, ko kameche akoch kot komi chi ne karon komami ak achek eng olin, ko kameche akoch nafas komwa pole nenyi. Kot komi chi ne karon netilya ako karon mami oli, kamach ko agenge nebo family komwa logoiyot agenge anan ko biik aeng siakerei amwa utaratibu ole kibetoi.
Kwa nafasi hii na nafasi saluti kokwet na kanisa. Poleni sana. Eng mutyo.
Kit nekasome konyo ongemuite, ongiyan kele oo kokui. Kikimwa kong'ete wikit nekonye akoi kong'ete koru, ongiyan. Ko chekakebwa akiro ongebe ak kemuitae. Mongebe olin kora sikikochi biik eng olin asenet, ongemuite konyo, ongiyan. Mami oret age, oo amang'etu koi. Ongemuite ak kisoiseret eng oret nekararan kou ye kakomwa chitab kanisa. Ongemuite ngikochi kalyet nekararan akui kokonech kaberuret eng ole wendi. Ongiyan tugul kunoto kele kokuu kokui. Ara mondoi chetya ngoberur Jehova. Ongemuite konyo, mamech kiy. Ngetie Kiptayat yetokemitei. Ongiyan, kibendi, nga mengen chi betunyi, lakini ongiyan kele oo kokui. Kongoi.
Nataka magari zote tutoke tukicross barabara hivi, twende hiyo kiwanja ya Moi Girls hapo, tujipange hapo vizuri, alafu tuondoke. Msafara itatoka polepole mpaka kwa kanisa.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Niongoze safarini,
Dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake ni sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
damu yake ni sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Malaika, haleluya, haleluya. Duniani siyo kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni kule, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya. Natazama mbinguni kule, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya.
Imefika kipindi cha sala kanisani, mahali ambapo mzee alishiriki wakati alikuwa na nguvu. Kwa hivyo kanisa itachukua muda mrefu sana kama
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu na jamaa mlio hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu jamaa yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, Uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristu, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, sikiliza sala zetu sisi tunaoomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako. Tunaomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu ya kuvumilia msiba huu wa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba haya kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunaomba sana huruma yako ili marehemu mtumishi wako uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba haya kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tuombe. Fanyika hapa Bwana wetu Yesu Kristu, Bwana wa Mungu, alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tusomapo maandiko matakatifu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tuketi kwa masomo.
Roho za wenye haki zi mikononi mwa Mungu, wala mateso yeyote hayatawaguza. Machoni pa wapumbavu walionekana kama wamekufa, na kutoka kwao kulihesabiwa kuwa msiba, na kuondoka kwao toka kwetu kuwa uharibifu. Lakini wao wako katika amani, na hata kama kwa mtazamo wa watu wanaonekana kuadhibiwa, tumaini lao limejaa kutokufa. Kwa kuadhibiwa kidogo watafanyiwa mema makubwa, kwani Mungu aliwajaribu akawakuta kwamba wanamstahili yeye. Aliwatathmini kama dhahabu katika tanuri.
na kama sadaka ya kuteketezwa aliwapokea. Watawahukumu mataifa na kuwatawala watu, naye Bwana atakuwa mfalme wao hata milele. Wenye kumtumaini Mungu watafahamu ukweli, nao waaminio katika upendo watakaa naye, kwani neema na rehema ni kwa watakatifu wake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati.
Ni mwenye huruma na neema.
Bwana ni mwenye huruma na neema.
Bwana ni mwenye huruma na neema.
Bwana ni mwenye huruma na neema, akasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili. Atutendii kadiri ya dhambi zetu, wala atubatilizi kadiri ya makosa yetu. Kiitikio: Bwana ni mwenye huruma na neema. Wala kama vile baba anavyowahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wale wamchao. Maana yeye anajua umbile letu lilivyo na kutukumbuka, kwa kuwa sisi tu mavumbi. Kiitikio: Bwana ni mwenye huruma na neema. Alipo tena, wala mahali pake hapajikumbuki tena. Kiitikio: Bwana ni mwenye huruma na neema yake. Lakini wema wa Bwana kwa wana kwa wana wao, na wala waliomshika agano lake watamkumbuka maagizo yake ili watimizavyo. Kiitikio: Bwana ni mwenye huruma na neema. Tafadhali tusimame kwa shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tangu mwanzo wa dunia. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako ee Bwana.
Mathayo sura ya 25 mlango wa kwanza hadi 13. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake mfano huu: hapo ufalme wa mbinguni utawafanana na wanawali 10. Hao walitwaa taa zao wakatoka kwenda harusini. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wale wenye busara. Kukachukua akiba na mafuta, na wenye busara walichukua chupa za mafuta ya taa zao. Bwana harusi akakawia, nao wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini katikati ya usiku kukapigwa mbiu, haya, bwana harusi anakuja, nendeni mkamlaki. Hapo wale wanawali wale wakatoka, wakaamka, wakatengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakaambia wenye busara, mtugawie mafuta yenu, maana taa zetu zinazimika. Lakini wenye busara wakawajibu, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali nendeni dukani mkanunue. Nao walipokwenda kununua kwa bwana, bwana harusi akafika. Wale waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Mwisho wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Naye akajibu akasema, Amin, amin nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Habari njema ya Yesu Kristo.
Kristo daima na milele. Bwana asifiwe. Salamiane hewani, salamiane hewani. Asanteni sana. Zamani nilisikia huyu mwimbaji alikuwa anaimba, nafikiri huyu alikuwa ni Danieli ambaye alikuwa anaota na alikuwa anaona mambo vile ilikuwa inaenda. Na huyu mwimbaji alikuwa anaimba, na hii wimbo sisi wote tunajua. Naliona, naliona mbali gari laja, kwamba kumbe maisha yetu hapa duniani ni mafupi. Kwanza tunasema pole kwa kina Gogo, pole kwa familia ya katekisti wetu, pole kwa wanajamii wote, kwa sababu mugumo tree inachukua miaka mingi kukua. Sawa sawa, eh? Inachukua miaka mingi kukua, na inapokuwa vitu mingi inategemea huo mti, tegemea huo mti. Kama ni wadudu wanategemea huo mti kula maganda yake. Kama ni wanyama wanategemea huyo mti kwa kivuli. Kama ni wazee wa mitaa wanategemea huo mti kwenda chini ya huo mti kwa ajili ya kesi zao. Kama ni shade, watu wengi wanategemea huo mti kwa shade. Safari ya imani sisi wote kwamba tunapoishi tukiwa jamii ya Wakristo lazima tujue kwamba maisha hapa duniani ni mafupi. Ama namna gani? Ama si hivyo? Maisha hapa duniani ni mafupi. Na katika somo la kwanza anasema kwamba ingawa mwenye haki amekufa kabla ya wakati wake, huo ni wingi tu wa miaka. Lakini wanasema kwamba jambo la muhimu katika somo la pili ni kujitayarisha. Na wana wale 10, wale watano wenye busara na wale wengine wenye wapumbavu. Wapumbavu inamaanisha nini? Wajinga, si namna hiyo? Wale watu wanaishi kwa ignorance. Sasa wakaambiwa kwamba ni vizuri tuweke taa zetu mafuta ili tujitayarishe, kwa sababu siku ya harusi imefika. Wale wengine wakachukua taa zao wakanunulia mafuta, wakaweka mafuta. Wale wengine mnasema nini? Kama taa yangu ni ya mkebe ndainami. Unajua watu wa pikipiki vile wanainamishanga nini? Wanainamishanga nini? Pikipiki, alafu ifike petrol station. Sasa watu hawa wengine hawa wanaoitwa wapumbavu wakasema tutainamisha na tunajua utambi imalizange mafuta. Kabla bwana harusi afike tutajua vile tutafaa, sisi tumejipanga. Au ni wale wapumbavu. So tunaambiwa ilipofika mahali ikasemekana bwana harusi tayari ndio huyu. Wale wataa kwanza zao zimewaka tangu saa 2 mpaka sasa ni saa 6, taa zao zimezima. Bas wakaanza kuambia wale wengine wenye walikuwa na mafuta, oi gai gai, oi, sijui uko nasemangaje huko kwetu Nandi tunasema hutwa. Sawa sawa, eh? Bwana tumsifu Yesu Kristo. Hutwa ni mahindi kumbe. So wakaanza kusema naga hutwa kumbe ni ule wa mahindi. Sawa sawa, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nataka kuona kama mmelala, si ati sijui. Sawa sawa, eh? Wakasema utugawie mafuta. Lakini sasa wale wakasema ile mafuta tulio nayo inatutosha tu sisi mpaka wakati bwana harusi amefika nini? Amefika. Anafikiria shamba yake vile ni kubwa, Anafikiria mali ile yako nayo, roho inaenda ina ring ina ring ina ring ina ring mpaka roho inafanya nini? Inasimama. Tumsifu Yesu Kristo. Na watu kuja kuguzaguza yeye wanakuta hayuko tena. Roho imeenda. Mtu ananyamaza namna hii, anafikiria pressure inaenda juu na kwa mwisho yake. Unanyamaza namna hii, unafikiria vile Mungu amekutendea mambo mengi na mazuri, inafika mwisho wako. Unawacha watoto, unawacha mama, unawacha mzee. Sasa katika somo hili la pili la hawa wapumbavu ambao walikuwa hawajaweka taa zao mafuta, sasa walishikwa off guard. Off guard ni kumaanisha nini? Hawajajitayarisha, hawajajitayari. Mzee huyu nilipokuwa nikiongea naye, mzee huyu nilimfungisha ndoa hapa kanisani. Mimi mnaona ni mzee, lakini mimi nilisaidia yeye pakubwa kwa mambo alipokuwa anafunga ndoa hapa 2012. Nilikuwa hapa na wazee wengine. Mzee alikuwa mwanafunzi wangu na mzee tulishauriana kwa sababu alitaka kufunga ndoa katika desturi ya kanisa Katoliki ili aweze kupokea Ekaristi Takatifu ama ile tunaita sakramenti. Na mzee alikuwa anasema, mwalimu, mimi niko tayari kwa mambo yote ile ambayo mtasema. Hata kama mimi nimekuwa mzee, mzee ako na baisikeli yake. Sijui kama bado iko. Baisikeli iko. Mzee hapa kanisani, mzee akiweka free pale. Unaona kutoka kwa gate hapo, utasikilia brakes hapa. Kwa mlango. Mzee akiweka kutatua mizozo, mzee hako sawa. Kama ni energy. Kama ni energy, mzee ako sawa. Kama ni kung'ara, mzee ako sawa. Kwa hivyo mzee alikuwa ni mzee mwenye busara na imani kubwa. Na ndio nimesema hatuwezi tesa mzee katika afya na tena tumtese katika mauti. Kwa hivyo sherehe ya mzee tunaifanya kwa utaratibu katika desturi ya kanisa Katoliki na imani. Yeye mwenyewe alichagua kuja hapa. Sawa sawa, eh? Yeye mwenyewe alichagua kuja hapa. Na kama angeamua pia kwenda kanisa ya Shakahola, pia tungempandisha gari tumpeleke Shakahola kama huko ndo angetaka. Kama angesema anataka tuende Sayuni, tungempeleka tuende Sayuni. Ane baroma nane. Sawa sawa. Na hiyo ni hiyo imani inamuonyesha kwamba yeye anaamini katika sakramenti, anaamini kuna kufa na siku ya mwisho kuna ufufuko. Kwa hivyo kama familia tunasema pole sana. Tuendelee kushika imani. Tuendelee kuombea roho ya mzee ipumzike katika amani yake. Nimesema mti ya mgumo ikianguka mambo mengi inafanyika. Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake akawaambia, na hata kwaya wanajua kuna wanaimba nitampiga mchungaji wa kondoo, na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Amin, amin, ninawaambia, ninawaambia, amin, amin, mmoja wenu atanisaliti. Nitampiga mchungaji wa kondoo, na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Yaani Yesu alipokuwa anasema haki watafanya nini?
Watawacha king kwa sababu king akishikwa, wale wanaomzingira wanaona ni mwisho wa matumaini. Na mimi nataka niseme, licha ya kuwa huyu sasa ni king, mzee huyu ni king wa ukweli, kwa sababu miaka yake, maisha yake, nimesema ni mtu wa familia kubwa, na akiwa mtu wa familia kubwa, sasa yeye anakuwa king. Na huyo king sasa, saa zile wanasema the fallen hero, saa ile huyo hero anaanguka pap, vumbi inatoka, vile nimesema mambo mengi inafanyika. Penye ilikuwa sasa inyeshi kwa sababu ya matawi, sasa maji inafanya nini? Inanyesha, nyesha. Cha muhimu tuendelee kuombea roho ya huyu mzee ipumzike kwa amani. Tuendelee kuombea kina gogo ambao wamebaki, ili Mwenyezi Mungu pia awatie nguvu. Tuendelee kuombea pia familia ya catechist, familia ya wote vile nimetaja, kila mtu wa familia, kwa sababu ya huyu mzee. Yeye ametutangulia, yeye amefanya kazi yake, ametulea, ametulisha, ametupatia yote tunayohitaji. Sasa sisi tunampeleka kupumzika. Mwacha mzee apumzike kwa amani. Sisi wengine tushike imani takatifu ya mitume, tushike sala. Wale waende kanisa, waende kanisa. Wale wamfuate Mungu, wamfuate Mungu mpaka mwisho. Wale ambao wanashika rozari, washike rozari. Wale wako katika maombi mengine, washike maombi mengine. Sawa sawa, ili familia zetu ziwe imara, ili maisha yetu iwe imara. Ngapi? 87. 87. 87 wa Kristo na familia na 88 sio rahisi. Kwa sababu unakuta wazee kama hawa, mzee mmoja katika ule mwanasayansi anasema mzee mmoja ama wazazi wawili wanaweza kulea watoto wao 12. Mmeelewa hiyo? Baba na mama ako na watoto 8. Na anapeleka watoto shule, anawalisha, ama anawapatia malezi iliyo bora, watoto wanakuwa. Lakini watoto wao 8 wanashindwa kulea nani? Baba na sijui kama mmewahi ona kitu kama hiyo. Hiyo ni mwanasayansi juzi katika nini ya California University alikuwa anafundisha. Sasa alikuwa anatuambia kama tumepata privilege ya kupata wazazi wetu, tuwalee. Kama uko na senge yako mwenye yako huko Kipsangui, enda chunga yeye, lea yeye kabisa, akutemee mate. Kama uko na agui mwenye yako Chemnoek huko, enda pata yeye usalimia. Yani ili mambo katika safari ya imani tuweze kuwalea hawa watu wetu. Sawa sawa. Tayari amepiga start already, ameboard. Sasa sisi ni kumwambia kwa heri. Ama mnasema namna gani? Sasa wacha tumwambie kwa heri, tumsindikize leo, agui tukusindikize kesho. Basi ukifika huko pata malaika wengine waendelee kutuombea. Na pia tuombee familia zetu ambao wamelala katika usingizi wa amani. Sawa sawa, eh? Wale ambao walilala zamani, familia zetu, wazazi, nini, tuendelee kuwaombea ili nao waliko wajue kwamba pia sisi tunawaenzi. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tuombee huyu babu yetu kwa Mungu Baba yetu aliyesema, mimi ndimi ufufuko na uzima. Twakuomba umweke mbinguni na watakatifu na wateule wake wote huyu babu yetu aliyekwisha batizwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu babu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja ya kuwa Mungu amewaacha. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu waliopumzika, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wake wa mbinguni. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waumini wote, unazijalia roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliohitaji daima. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Tuombe. Ee Bwana, pokea radhi hizi dhabihu zetu tunayoomba kwa ajili ya mtumishi wako Solomon, apokelewe katika utukufu pamoja na mwanao aliyetutangulia naye kwa sakramenti hii kuu. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristu. Baba
Ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Usitie katika kishawishi,
lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tunaambiwa mzee Solomon alipokuwa hai alipenda sana amani. Nasi pia leo tunachukua nafasi hii kupokea hiyo amani tunaposali pamoja sala ya amani. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, nawaachieni amani, nawapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Utujalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana daima iwe nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Ni amani, ni amani katika Yesu Bwana, ni amani.
Mungu kwa miaka ambayo alimjalia, na pia sisi hatujalia miaka kama hizo, wengi wetu tuweze kufika katika hizo miaka. Kwaya.
Wakati wa kipindi cha matangazo ama mazungumzo.
Daima na milele. Yangu ya kwanza, ningependa kukaribisha nyinyi wote katika kanisa hili la St. Paul Muyengwet. Kuna wale wametoka mbali, kuna wale wa karibu. Nasema karibuni kwa hii kanisa. Tumehudhuria ibada ya mzee, nasema asante sana. Kwa sababu bado tunasema pole kwa jamii, kwa kanisa, kwa watoto wake wote, wanaume kwa wasichana, tunasema pole kwa yale ambayo yalitokea. Yale mwalimu amesema yote ni kweli, ni vile iko hivyo. Mzee alikuwa anapenda kukaa hapa na mimi, tulikuwa nakaa na yeye, mahali yake ni hapa. Tulikuwa nakaa na yeye hapa.
Na wakati hata alianza kukosa tulikuwa naona pengo hapo inakuwa kubwa, lakini Bwana Yesu ameketi katika hiyo nafasi, na tungeomba pia watoto yake wafike, wawe wakikuja hapa tuwe pamoja na hawa kwa mzee. Nikiambia nyinyi story moja, huyu ni baba, na katika ubatizo tulibatizwa pamoja na yeye, katika ndoa tulifanya pamoja na yeye hapa kanisa hii tarehe 15 mwezi wa Disemba 2012 tulifanya harusi na yeye na tulibatizwa na yeye.
Basi nachukua fursa hii kwa niaba ya CMA kuwapa pole kwa familia, marafiki na wote ambao wanahusika. Mzee kweli vile mmesikia amekuwa mmoja wetu kwa hiyo muda wote, na tumeshiriki naye licha ya kwamba wakati ilifika aligonjeka na hakuwa anaweza kuhudhuria. Kigia noto yeye kweli alikuwa anakaa hapa vile Mr. Bett anasema, na amekuwa mzee wa bidii na sote tutabarikiwa. Hata sina mengi. Karibuni St. Paul Ngeyongwet, mjisikie huru. Pengo ambayo mzee amewacha, yeye alikuwa anakaa mbele yetu, na tunajua kwamba vile tulikuwa tunakaa nyuma huku, yeye alikuwa ngao ungelonget skimitai. So kwa CMA na wale wote ambao tuko pamoja, tujipe moyo na tuchukue hiyo nafasi, tuwe watu wenye wanaonyesha njia kwa uzuri, tuwe kielelezo kwa wengine. Asanteni.
Kwanza turudishie Mungu shukrani kwa siku hii ya leo ambaye amefanya hii siku ndiposa tumeweza kufika hapa. Imegharimu uwezo wake, imegharimu mapenzi yake, ndio ndiposa tumefika siku hii ya leo tuweze kumsindikisha Agui. Mimi sina ya kusema. Tumeongea tangu juzi Agui alilala mpaka siku hii ya leo. Ningependa watoto wa Agui wote wasimame, mpaka kina Gogo. Watoto wa Agui wasimame kama wako hapa, wale wako kanisani. Si ndio? Tuliambiwa kwa masomo ya siku hii ya leo kama tulikuwa tunasikiza. Agui alikuwa na kina Gogo na hapo na watoto wengi aliweza kuwalea. Lakini kati ya sisi wote tunashindwa kulea wazazi, watoto wa Agui. Wacheni tusindikishe Agui kwa upendo na kwa amani. Na hiyo amani mtulize vile Agui alikuwa, vile amani ilikuwa. Hiyo ndio ombi langu kama mtoto wa Agui. Si ndio? Mimi sio jamii, lakini mimi ni mtoto wa Agui. Ongiamisa Agui intalasia agemete ng'alek chechang asikoruto Agui netala asimabirtagei Agui ole mite. Si mnajua anatuona. Kwa hivyo ninawaomba kwa unyenyekevu, msipatie kina Gogo hard time ya maneno mingi. Wacha tusindikishe mzee na mkae na amani vile Agui alikuwa akisema. Najua hakuna mwenye atawaambia ukweli, mimi nasema hiyo, si ni ukweli? Hakuna mtu atawaambia ukweli. Lakini mbele ya kanisa ninawaambia tusindikishe Agui na tukae na amani na tupendane vile Agui alikuwa anatupenda. Si ni sawa ndugu zangu? Ongiamisa Agui eng kalyet, sikoru Agui eng kalyet kuyo kimite eng kalyet. Tusisumbue roho yake, tusisumbue imani yake. Alikuwa anapenda imani, alikuwa anapenda utulivu. Kwa hivyo tufanye hivyo na roho ya Agui itatulia. Unajua mkisumbuana, Agui pia roho yake haitatulia, si ni kweli? Mali yako hata hatakaribishwa, ataambiwa umeacha mzigo huko nyuma. Na hiyo mzigo ni nyinyi ndio mtampatia. Kwa hivyo hiyo mzigo tuache Agui alale, ngiamis Agui akebe kalyet chitugul, aketebi kalyet chitugul. Hiyo ni ombi langu. Acha Mwenyezi Mungu awabariki. Kaeni chini.
Karibisha watu wawili wa familia waje watu waseme moja mbili, alafu tufunge.
Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani wapendwa wa Mungu. Sina mengi ya kusema. Ila tu kutoka kwangu, jamii yangu yote, familia ya Kapsume wote, kanisa, marafiki na majirani. Yangu tu ni bado nasema poleni. Kilen tugul mutyo akobo ruondo baba. Nene ng'olyo ongi isoiserech baba eng oret nekararan nebo kalyet.
Muguleldo ne tala, mugulelwogik che miachen ak ketebi eng kalyet nemie eng achek chitugul. Ongesich ng'alalutik chetinye age tugul. Ara bikyok kemwa ne rutoito tugul kebune yuto tugul, nga mengen chi betut, mengen sait. Kemwa ne bak ongetegemeane Kiptaiyat sait age tugul. Chi netom inyo gaa nebo Jehova, amu nito ko ngasit yu kimi nguno, ko sikobit ye kimi olin kewe kipsengwet ko itagat. Lakini ngomemi ole kemoche ilany kito, mami ole inome komabuch kobate kityo.
Ata tugul eng kainetab Jesu chamanik ale chamgei, chamgei kokeny. Bas alen in taratibu nekibendi, kebendi akoi gaa ipkenyoru kamung'et kidogo, pengine tutapatia watu wawili watatu, alafu kisha tutawaandaa lunch kidogo mwenye baba ametuandalia. Atinye chechang. Asanteni.
Maliza nipeane kwa catechist, kwa wageni wote na familia ya Akui. Ningetaka kusema kwamba si mumeona mumefika kanisa hapa na Akui hapa mahali ndio alikuwa nasikiza neno la Mungu, na munaona upande yetu hapa iko kanisa ambayo tunaendelea kujenga. Akui angependelea aone hii kanisa imeisha, ahudhurie misa na ibada pale. So kosome akine ale eng niaba nebo baba ameche chamik chekwai chechik ak tilyanutik siokerech akichek onamwech eut agenge eng ng'oliot notok ketar koitoni. Yobwat okerech choto che ng'eringen che kameche amwa. So karibu mwalimu.
Basi naona tunaendelea vizuri. Tunakamilisha. So program ya kesho Catholic saa 6 kamili, jua imefanya hivi, imetilt, misa inaanza. Na tuna story mbili na tuna kunyang'anyana microphone. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Otherwise tunasema karibuni, hii ni kanisa yenu. Kama una kanisa kuja hapa. Kama unapita njiani, hata kama uko wale majirani, hata kama hatuko, ingia hapa, salamia mafundi. Sawa sawa. So kabla mjatoka.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Huyu ni mwalimu wa dini kutoka kanisa letu la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu Ilula. Kanisa hilo liko hapo mahala hapo St. Teresa ama pale Ilula, na ni kwa sababu ya kanisa hili la St. Paul's Muyengwet. Kanisa hili la St. Paul's Muyengwet ndilo lililozaa kanisa hilo la St. Teresa wa Mtoto Yesu. Tunashukuru sana kwa sababu sisi tukiwa watoto wenu, mkiwa na shida, shida hiyo ni yetu; mkiwa na raha, raha hiyo ni yetu. Guga huyu ambaye pia ni baba yetu, ni baba yetu ambaye ametulea katika imani sisi kama walimu wa dini, kwa sababu katika familia hiyo tuna mwalimu mwenzetu ambaye pia anahudumu katika madhabahu ya Mungu. Kama kanisa la Ilula tunataka kusema kwanza pole kwa mwalimu, pole pia kwa familia yote kiujumla, na pole sana zetu za dhati kwa kanisa na kwa Wakristo wa kanisa hili lote kiujumla. Tumefika hapa siku hii ya leo kwa niaba ya Wakristo wa Ilula ya kwamba tuweze kusali pamoja, na tusali pamoja kwa sababu ya roho ya marehemu ya baba yetu Solomon. Na tunajua kwamba tunaambiwa kwamba kanisa limegawanywa katika viwango vitatu. Kanisa la kwanza wanasema kwamba kanisa lililoko safarini ni wewe pamoja na mimi, hawa ambao tungali hai. Kanisa la pili ni la wale wateule na ni la wale watakatifu ambao wako mbinguni. Tayari hao wanamsifu na kumtukuza Mungu maisha yao yote. Kanisa la tatu ni hilo kanisa ambalo liko, wanasema ya kwamba purgatory, tohorani. Kanisa hilo lipo mahali hapo na linahitaji msaada ya makanisa haya mawili, kanisa lililoko safarini na kanisa lililoko mbinguni.
So mimi pamoja na wewe ambao tungali safarini na wale malaika na watakatifu ambao wako mbinguni, baba yetu anahitaji msaada wetu kwa njia ya sala, ili kuwa kwamba kama roho yake ipo tohorani, ya kwamba roho hiyo ifanye magani kwa sala za malaika na watakatifu wa mbinguni na sala zako, afanye magani aweze kufika mbinguni. Yeye hawezi kujisemea, na yeye tulipo hapa sasa alikuwa anashiriki katika kanisa hili, imani kwamba yupo pamoja na sisi. Ametuchungulia aone ni nani na nani ambao wamekuja katika kanisa hili angalau waweze kusali pamoja na yeye. Yeye alikuwa mmoja wetu, alikuwa miongoni mwetu na katikati yetu. Wapendwa wa Mungu katika Kristo, ni kwamba tumefika hapa siku hii ya leo kuiombea roho yake, na tutaendelea kuiombea roho yake hadi hapo tutakapofanya sherehe na harusi yake ya kesho ya mwisho, ya kwamba tuweze kumsindikiza kwa hadhi anayoienzi na kuitukuza, hiyo anayoitamani, na katika matamanio yake misa na sherehe yake ya kesho iwe sherehe ya kufana. Apumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Amina. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu na wapumzike kwa amani. Asanteni sana.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Naitwa Hamisi Jackson, natoka parokia mpya ya Kipkorgot ambayo ilianzishwa juzi. Tulikuwa wamoja lakini tukakuwa kidogo tukaambiwa tuende kando kidogo. So tunashukuru sana, tunasema asante. Tunashukuru mwalimu kwa kutupatia nafasi na kutualika tuje tulie pamoja na tusaidiane. So tunasema mwalimu asante. Pili, ningependa kuambia familia tuko pamoja nanyi kwa sala kama vile mwalimu amesema. Pia kwa niaba ya dinari yetu ya Cathedral, kupitia kwa kikundi cha walimu, mwalimu akiwamo ndani yake Mwalimu Serem, bado tunaendelea kusema pole kupitia kwa kikundi hicho. Walimu wote wa dinari ya Cathedral wanasema pole kwa familia, tuko pamoja nanyi kwa sababu huyu akiwa baba ni baba ya walimu wote. So kama walimu wote tunaendelea kusema pole. Pia kwa niaba ya kanisa letu la Mtakatifu Luka Beliomo, tulisikia habari hizo na kupitia kwa moderator Edwin aliniambia pia nikifika hapa niwaambie pole. Tusimame kwa sala. Bwana asema, mimi ndimi ufufuko na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Tuombe. Ee Bwana, tumeadhimisha fumbo hili kwa ajili ya mtumishi wako Solomon. Kwa hiyo tunaomba umjalie aingie katika makazi yako ya nuru na amani. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu apende kutubariki sote, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuenende kwa amani kumpenda Mungu na kumtumikia.
Jinsi anavyoielewa dini na desturi.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka.
Ee Mwenyezi Mungu, tazama tunajongea mbele yako. Tunashukuru kwa zawadi kuu ya maisha unayotujalia. Tunasema asante kwa sababu mzee amefika nyumbani. Tunajua kwamba utatushikilia katika sala na katika maombi. Tunakabidhi familia yote mbele yako. Tunakabidhi uwanja huu mbele yako, ili wote watakaoongea katika uwanja huu maneno yao yanatoka kwako. Kabariki kila mmoja wetu ambaye ataongea siku ya leo na hata siku ya kesho. Familia yote, majirani na marafiki, Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba wote ni wageni wa mzee. Basi mzee ametualika hapa ili sisi zote tuweze kusema uzuri wake na mambo mazuri aliyotufanyia. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atubariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mwanafamilia mmoja tukaribishe hapa nyumbani konyor amitwogik chebo bet ama chakula cha mchana
Chebo familia, toekcho che biikab kokwet, biik chebo serikali chekimi tugul, kanisesiek, kelen karibu eng lunch nekokechop eng igortab akui. Karibuni, asanteni sana.
nasi natumai karibuni sana.
Konyeratit atya koakis tuguchu. Ara nyekakoakis ng'alek cheu chutok ii, ngemetochi Mungu. Mungu inegei, amu ine Mungu inendet nekiibu chito akowektoi. Makilech atya. Alen mu boyondoni iru eng boiboiyet ak tolosio. Ngoberun cheptoilel. Kongoi.
Nitakaribisha Elizabeth nebunu Marakwet. Elizabeth.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bas kainaikyuk kekurenon Elizabeth nebo Kapilta abunu Marakwet. Netai amache amwa mutyo. Poleni, poleni kabisa. Mutyo kobo ruondab kuko. Moche alen mama mutyo ak sangosiek ak lagokyok tugul moche amwa ale mutyo. Mutyo kabisa. Kiityi nebo lagokyuk kole mwochin bo Boker ale lechi mutyo Boker ale muite kamakarin ba nenyin borto. Kokitebi lagat kityo komi kemoi kuni. Ngakas ane kemoi mi chi ng'ololi Kiswahili. Alechi nee saa 10:08. Kole mami keng'alal wolin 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 kichutwech.
Nikastuka kidogo katamaitu mba yu. Ketebi akur lagok keba kero. Bas kokaikait ine kemutu Kapnepket asubuhi saa 12 pikepiman kele kakatar sukaruk akoi uni kale 0.4. Sasa makitinye mbo nguvu, makitinye nguvu kabisa, kikikas eng olin kabisa olin bo Marakwet amu nyikisil akemwa kele ngokakoit betusiekab chi makomi kiy ketesini age. Kileni kityo kuko much much netana, muchigei kuko netana, poleni kabisa, poleni, matinye chechang.
Mwalei daktari naye aseme pole.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina wa Marakwet. Nimekuja hapa kwa niaba yangu mimi mwenyewe pamoja na ya Kamwale kwa jumla kusema pole. Mwenye alikuwa anaongea hapa ni dada yangu namfuata leo huko upande wa Marakwet. Hatuna cha kusema mengi sana. Nataka tu niseme ya kwamba kifo ni mbaya. Kifo si nzuri hata kidogo. Nakumbuka nikiwa na mama ya boma hii kwangu mwezi uliopita, nikamleta mpaka hapa nyumbani. Tukapata kukaa, akatukaribisha, tukaketi na yeye, tukaongea. Muda si muda tukasikia ametuacha. Kama maajabu, lakini hatuna cha kusema. Hatuna uwezo wa kurudisha uhai wake, bali tu ni kubali. Nataka niambie watoto wa mama ambao wamebaki kwamba mchunge huyo hawa wamama wawili. Orib gogoishecho, chunga yeye ili wasilalamike kwamba kama kukangekuwa hatungekuwa hivi. Muache maneno mingi, ukae kwa usalama. Sisi tuko karibu, kama kuna jambo lolote tuko karibu. Nataka niseme asante na Mungu awabariki.
Alin matinye ane nguvu mbo kabisa amu kuko kokiribo ane kabisa. Kiami yu kong'ete aribe kianame Joseph no komining. Kianam lagok somok eng koi. Ako kuko kibo maajabu kuko. Kitilil, kiunwo ane ngoroik ami kong'ete class 1 akoi class 3. Ngwo nyokoun ngoroik, kounwo ngoroik. Ako nyokopanganwo ak mamanyo nekile Peter. Kole mameche soeku chafu akot eng sukul. Sasa kikiachek atkinye keny kerobu sabunit, kerobu nee, ngitilil akoi. Sasa kikiname achek cho kila siku. Mowaskei anyun. Mowaskei kabisa. Kotokoi ngemi achek ole kimitei kele kaine. Orib mamaisiek cha. Orib kabisa. Kuye kiribok kuko. Kuko kichome lagokchik tugul. Mami nesase akot. Biik tugul. Kapnyango tugul eng jumla ko ki biik chekibo discipline kabisa. Moboru suriot amoboru ne. Amu korichu tugul ko chepsok aeng ako tomo kekas achek kele kakiwaskei kakine. Sasa otebi anyun eng kalyet kabisa. Kit nekimache achek ra kemwoni achek ra sengeshek chok. Koit akichek chebo werik otebi mowaskei. Tuguchu bo ng'weny kemetoi. Mba ndikiyai nee, itinye chetiana. Ngitinye chot ako mokoi ngiamishe nyemeche tugun chekiame konyilei, kaine meam choto akiam koyamin. Kaine nyitesyi kimyo konyilei. Kaine nyitesyi tugun. Iam tugun konyil aeng ikonu hasara. Ara korane nitino kianame Joseph nyin kawasit sahi. Ako tawendi kora. Awendi akoi kuyoto. Akoi kekal.
Ng'al. Ara anyun alechini kai ki eng 53 Mi Kapken ko kiata murechu. Ko ngeyata murechu kelen nyokwomok chumbindet ole arap Ken bo ng'ete bo alchini ngoroik eng town konyokwama maiyo. Nyokolech boiyot agui kona ane amu kakole en chumbindet nyobomuti lagok ibouni ak nyamut kibo jikoni maiyo kobete kwenik arap Keny. Anya anyun nyeyebe achuti arap Maiyo kebut bandek. Kebut bandek yo Kapken yo ipkoborok ipkemong'u murechu. Komi kapsume anyun sere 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 boisiek. Amwochi etarutik murechu. Ko kikekeskei tugul ak nyokotebe konywa. Nga kibendi tumdo chebo kaptisia aeng kotebe konywa kapsume ak kong'ololso. Ipkote kong'ololdos koamisi murechu. Ko anyun kwamo keroin akobo korikwak murechu ak boiyot. Korungei koek agenge kot kotech ale mbarenyu. Makasyi ng'olyo. Kwal chitugul chechiket arap Chumo, kwal arap Keny, kwal arap Maiyo, kwal akoi chechik. Melong'un akot kityo. Ngokerchin chepkondet kole karibu karibu. Nyo ewe to ki chito ile mi chito neu inye. Akale ne kotar mabukon anan kokerchi tuchaen chemi yo anan kokerchi mbek. Ko en otebi ak oam logoi ak olong'ukei ak osomesan lagok okurgei kore chepkondok kekurgei harambee ketoret lagok. Mutai karon otinye cheo ak nyobeng'et in ochopte pchumarik inat kot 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 mami chi netoretok lembech. Ara anyun logoiwek chok kokakonor wertab cheptonyu mutai karon ak anyun otebi komie amu roni some kocham kakosersere koik arap Maiyo nekicham ngalechi kale ko kakoit karani kokaonomwo some kokaotemene boisiek ara kongoi mami chamwae alake. Murenik chekokilaktak eng korik tugul otuiye ak oam logoiyo. Otuiye ak oam logoiyo. Mekase u chamwoe retyo amu mwoe television eng yun ikere tuguk cheyoe. Mwoekei choto. Kongoi.
Kongoi.
Nerube notok amwoe ale okich lagokab kesendanyu. Obirtegei lagok kotko karap iumian. Ami nekingosirto baba nenyu akibune koitoni iboker anyoker kolecho lakwani mataimutate lakwet komioni. Ibotebi anda tatepche koit boiyot Komong'ony Kimong'ony kolecho tabane lakwani kasute sotonin Kapseben matinye ng'olyo nebo chi. Kolecho kakoru boiyot ka. Kiasis kong'ete yoto akoi nguno komangen ole kikitupcho buch. Ongelechi Jehova kongoi nekikosorwech. Ne ngobit ng'olyo kuni ikere kabwa biik nyokole mutyo. Iwirtoigei chito ngeiumian isine. Omete mugulelwek chenyikisen. Ngo kakoit ko kakoit, tinye chitugul betunyi, akot ndebirtegei, akot ndetorombe, ko banda kora. Mokochini mugulelwek konyikisitu. Ne ngiro age kobirtogei ko nin akot katekiche itou isub sikotoret ne. Koru mama nenyu nekikoboker komi Kamaiyo. Kele nyo senge sikoikoi gogo. Kibabai mama eng let subui. Kolecho astang'et ikochi chaik. Ang'et akochi chaik, alen akochi chaik. Kolecho saisere lagok. Kingomwa kunoto kole saisere lagokchuk. Awe koi kabut Barnaba. Kolecho lagocho kalya senge ngairir. Kakoru gogo. Alechi kakole saisere ko nee nerubei. Ma banda ni kong'et kityongon. As, koit lakwa
Nyokolenjo mioni lakwetab Kapkemboi, kakimut Lola. Alechi lagocho orib neng'wong anyun. Ngiborib nenyu, baro kot ng'us, ara mi ng'o? Wendoti lakwet ak lakwet ama akelen komi chepyosetab yubo. Nyaben yu, ingetabenye keit kelecho kakoru gogo. Anam baskilit akinyowe. Nyawe akoi bacheng'ate biikab kanisa chekibatisani gogo. Alechi kakoru gogo. Amwae ane ale ngo kakoru chito ikich asinam chun alak. Akot ndebirtegei iwakate anan ilya komami kiy netoretin. Amwoiwok lagokab arap Keny, oribkei. So amuch orib lagok chekoribok akoi. Karo lakwana kakorir eng yon nekakoik nyalil. Kakonai kole takoribo ng'o. Tos mamwoe sobondo orit? Nganda matwe komakakorir nemongen ale ngu amisie anan maame kiy. Lagochu oribkei. Kikobit kaniset kuni ko keng'ololwok akas tuguk chekakimwa. Akobe kanisa singokakoit ng'oliot ko yoto kole nome biik.
Ko kanyo aibu mutyo kiain kakile karu agui arinyo kebwa kikemwa mutyo eng yu akeweke gaa. Atkai anyo amun kawo keip borto. Ko kanyo asabunu chepyokwai ko kosom akas Kamiango. Kamiango ngosom chomyet. Mami mokoriot nesire chametabgei. Boisiek chok ko 10 ak chepto agenge. Lakini kikonyitigei ak boisiek chun tugul koit oling'wong kole. Mami betut nekele ra ni kobo koi acha. Ngosom kabisa nguno kaong'etu murenik tugul chebo korichu tugul chu kap arap Keny, kap arap Juma, kap arap Maiyo koeku cooperative agenge. Akong'alal kokit kumoja. Atya orib lagok ak orib sigichu kakimeto. Nguno akot bomur eng yu betusiek aeng koit age kole ngachut tugul kole nganam kiy kole acha. Orib sigik murechu. Ko lagokab murechu koribwech akot bomuru. Singebwa kochomegei bichu. Mami kiy nesire chametabgei biikyok. Akot ndetinye tuguk komami chametabgei ko nyalilda. Ngosomok kabisa murenik tugul chebo Kamiango, ngang'alal akoi Kamiango. Olinyo ko ki boisiek 10. Lakini kikonyiti tugul akot ngotwek chebo Keses kebendi kotwek chebo Saisol kekose kele kamwa nee. Amami chito netildoi ra lainda kole acha. Kole koni ko ngoro acha. Matinye korwo. Kito agenge nekararan chomyet. Maisha nebo dunia ko relay. Ngitou ko kararan, itar ko kararan. Metou anyun lakwet nekeitu mutai ibir bomur eng yu, ing'use tuguk, ko ketou kora mutai keng'usenin. Kobo nee ngokis lakwet nekakicheng? Lagok, okonyit sigik. Muren akorib ale amache teta ni, amache ni. Ngo teta kewas ng'onyun kobitu bichu. Mabitu mano boisiechu. Ko nee sikeng'ichegei ak koli agenge kelen amache kekono. Was ng'ony yu kobit. Amami chi nenyalili ko kewas ng'ony. Korib lagok chu kocham koribe akui. Murechu Joseph kiribe lagok. Ama kibendi muren asikinyitite kele kakole gogo, kakole koin. Hiyo ni bure. Muren ngoroto nyinditoti, inyinditoti we nini. Sikeibun kityo ng'alek chekung kole. Kalya mesib naet neng'ung muren ile kimuitoi. Kokase kele kimuitoi, ole kimuitoi chaik ng'ering'en anan cheng'wonen ak chekororon. Sikosop kot komuita age kele ayet ni kakichute ng'weny kele ngeisu tukchu kole. Atya kotinye ng'alek che chekwong kong'alal akwekei. Noton nekosomok murechu. Mure olin. Kokas? Somok oli ko 30 olin. Lakini kikonyitigei akot kole neo nebo koin achicha kekose kele katwek. Amakoi kilechi kaamune simwa. Noton amache asomok kabisa murenikab arap Miango tugul. Amu title nekiboisie en yu ko nebo arap Miango. Kaokas? Orib lagok murechu. Koba sukul lagochu. Kapsumis. Mutai karon koit kolen kongoi mama. Kokas? Ngosomok murenik tugul. Otoretkei, komi shida ole mi otoretkei. Lakwa newendi sukul kotuch. Ak otuchigei kole. Sikomondoi koutuchgei. Mami chito netokomuchigei. Ngeteldosi kuni. Kocham sukul anyun Kapsumet. Kikas kolany chepkoet ndegeit komi chumbek.
Tos mengen senge? Akot ara ko mama arap Murek, kisikolany Chepkoech ndegeit, kwo Kipsabet eng kanisa, koit kolechech mamache chafu. Amache aune toket karait. Nyokolazimishan Chemesis keba mlango, ipkeal karait nebo siling ak sumoni, sikounegei Kipsabet ak takuloit. Sasa wakati nebo rumon kolechin mamache chafu, amache keibwo karait. Atya ilechi biik karait komi ano? Kekobit karait kimokomi. Kicham kemose achek eng seret yo.
Daima na milele. Kwa niaba ya Sergoit Flowers, hasa grading department kwenye tunafanya na Chela. Chela ni kama dada yangu, si hata mfanyikazi. Tumekaa naye kwa muda, hana maneno, ni mpole. Chela, pole sana. Tulisikia uchungu sana kwa kifo ya baba yako, lakini tuvumilie tu. Najua grading Sergoit mzima walisikia, tulisikia uchungu sana kwa sababu hatukuwa tumesikia babako ni mgonjwa. Kicham kebwone gogo. Kitakibwone akot nyikiker baba ngikiyai kasi. So Chela, I'm sorry.
But Joseph ak Helena. Mutyo akobo ruondab baba. Kai ko kaa nenyonet angot akichek. Baba ini karu ko baba nenyonet. Melen cho kiberberi anyun. Amu chang tuguk chekikwaiwech baba nebo kai. Ko achek Kamursoi. Kingomeche koba lagok tumdo, anyo nyanyoru mama But Joseph. Alechi But Joseph ngomi ng'olyo nekakomwoiwo lagok. Kalya mama? Kolecho oroni baba, mamase koit nguno. Konyo man, kolecho kabolechte kakonyo Chepkorir nebo Kamursoi. Kolech lakwet ngiro, kole Korir. Akorken anyun mising kokamwa kainanato kole Korir. Bwana asifiwe. Ngomwa sigindet kunotok sinyen ikorkeni mising kosir. Ko kiamisie eng sang yo. Karon kiee chaik. Ibanyoru atebi ng'weny. Ale ngawo anyun alechi Mungu ndoiwo amu ki baba komeipchini chemabele. Iipchini chetoreti. Bwana asifiwe. Ko kinyobolechi baba, kolechi kele nee baba? Alechi kanyo baba kakoyokwo lagok. Kolecho lagok ngorcho? Alechi chechoket kijanaekab Kamursoi. Kakole lagok masire anum, kibendi ak anum. Ara alyochini baba, inyendet anyun kametoun kasit. Kolecho ara kemeche kolya baba? Alechi makenam iba kasit, kele katoko nenyu kasit. Ara kakilya, sawa. Ko betut ne kinye kityo iwei lagok chechoket kobwa kimasi, alechi baba, maechin morichu. Ako mi biik chemi class, komi chetokomi kwenuno kole. Alechi baba toretech kora kole. Koib shughuli notok kot kosulda kunotok. Alechini biik chok, boyondoni koru baba nenyonet, ni baba shujaa. Bwana asifiwe. Ki baba kimorote ng'olyo. Ki angot ngoapse teta kole akotinye ng'alekwok, otinye ng'alekwok, kole ngotoret teta nemang'ololi, ngotebi no ng'ololi, koib ng'alekchik. Ko kameche alecho ongetebi kibagenge. But Joseph ak lagokab Kapnyango tugul, ongetebi kibagenge. Ngomi ng'olyo keng'ololi. Mami kiy nesire ng'olyot age. Ongeming'inchigei Jehova. Ko kameche alech ku vijana, owai kasit vijanaek. Mekune takurana ibirbiranu eunek kweny mami kiy neipchini chepyoseng'ung. Kiani kimutyini ng'o chepyoset? Bwana asifiwe. Kanyamwoiwok chepyosok ak kwonyik, makomi yatet anyun. Tukchu chamchami lagochu, kwisha. Kutung'oik makomi. Kila kitu makomi. Iyotet makomitei. Kwere transformer kobek maiyechu koitu chutok chu kanyamwoiwok rani. Kikotokos bichun, kikotokos ngolimbore. Kikobwa kasi, kikobwa akoi jikoni. Bwana asifiwe. Ak olen kitinye lagok, olen neng'wong county, lakini ma neng'wong county. Kikotokos kai eng olin Toror nebo kwong'ut.
Tumsifu Yesu Kristu. Daima na milele. Daima na milele. Akot ane ateleli nguni, achame amwa mutyo nenyu nebo konyu Kapkorkoron, eng Kapnyango kwa jumla. Poleni sana. Kilen mutyo kabisa nguko. Nguko man ko kicham kochame kanisa ochei, kuya kakemwa eng kanisa. Ak kechame kele Mungu amweke mahali pema peponi. Mutyo konyilei nekameche amwa, ameche amwochi mama nenyo, kosome. Abwati ale mi lagokchik. Kingesikoni baba nebo Yumbore, kokuro akolecho Cheptoo. Akome anyun kwamba Joseph, kwamba Barnaba. Kaking'etu ak kwamba Joseph. Kole rube kwamba Joseph anda kwanendet. Ain kai kakas ng'alechu, koima ochei ale, ara kilenchini nee anyun? Matikin kole anyun amu kakwo no, next kwanendet. Lakini ko chi netinye sigindet nekure mama anda ko baba. Shukuru Mungu. Sisi wengine hatukuona.
Neu ane korok maro mama nenyu. Kiakere baba kityo ngon akase kele baba nenyu amu kimakinai kele baba nenyo. So nging'et let itinye mama ak baba. Oiye orib bicho. Bo maana bicho kabisa. Nda neng'ung nekanyokoro mokochoretab lakweng'ung. Kaokas? So ngamwa mutyo inye eng Kapnyango, poleni.
Asante.
Chamgei. Chamgei kokeny. Ane matinye ng'al chechang. Amwoe kityo alechini lagokab arap Keny pole ak Kapnyango eng jumla, koboto kaniset, ak kemwochini katekista nenyo, amu ine nenomech eng masit. Kemwoe kityo kelen ongisaiseret agui eng boiboiyet akobo ole boisienyi amu ine ko kiyoiwech chechang. Ine kichap komi akot kenyini chap olo kabori kanailel. Kolondo lagok eng yo kirokto nekoi kabisa. Abwati ale makobwati akot lagochoto kilondo. Ko kikimengech achek ketilelin kebendi olin. Ko chu mengechen chu chekimakomuchi ko kimondoi ketyo. Ak kasinyi nobo daktari, ko kele daktari ko kiko daktari iman. Kemwoe kityo kele eng Kapnyango, chuto kobo Kapnyango. Ong'et cheechen otikon chemengechen. Atya okaskei asomuch orib tibikwok. Amu ngoto mokosin akwek komakorib tibicho ak orib ngot gogo.
Daima na milele. Kanyo amwa pole ngai. Tomo aitu olito, lakini Joseph kobamwa eng olinyu eng gaa Chepyomo. Ara kanyo amwa mutyo eng gogo, mutyo eng lagokchik tugul ak mokochoronikchik, pole.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Eng kainaikyuk kekureno Joseph Kimeli Koskei.
Ako eng yo batai yo in the bracket ko kainet ne naat Mawaswa eng chi nengen. Kongoi amu ko kang'et eng nafas nebo chi age tugul nekakile nginyokomwa pole eng kai. Ko ane ngoteleli eng kai kuni kile mechin ak boyondoni ile menyin yu arap Keny. Ngokere gogo eng tai yo kele mechin ak boiyot. Kile mechin ak arap Keny, ak arap Keny ko chito nekimoldono kong'ete angot ole kinye keokoti tuga eng Kapansi nin ano. Ko chito nekimoldono kot komi kuni ko boiyondoni. Ko so kit nemitei komami kiy nemongen eng koi. Uu kele angen kai kou ole angetite eunyu. Ko ngamwoiwok mami kiy nomwoe mising. Awekwok kongoi korok cheu lagok amu kingoru akui ko kioin keman nekiami yu alechino kongoi amu kiang'ololwok akokasa it. Kongoi. Kit nemitei ko ng'alek chotindoi ane ko ng'alek kiamwoiwok kityo ngono alechinok kiking'alal chamanyone ko kit nemi ko mami kiy netakemwoiwok. Nekioyomie biik chebo kai ale kongoi Kapsumei. Ara kit nemitei ko ngomwoiwok kainana Kapsumei ko kainet nekasat kakemwoiwech eng yu kele ki boisiek 10 ko okonyit kainet Kapsumei amu kale Mswahili, akili ni nini? Akili ni nywele. Ko koteobo Kapsumei ong'etu ak akilit noto ak okonyitkei. Kito nomoche ane yani ko tuguk kidogo nea.